Mume wangu ndo unaondoka?
Eh, naenda kule shamba kulimalizia lile kule la juu.
Sawa, lakini nikwambie kitu.
Ndio.
Leo sijui mboga ya kupika mchana. Kama ukiwa unarudi mchana, rudi na mbaazi kidogo, maana sijui hata mboga ya kuipika.
Sikia Stella, najua unapenda sana zile mbaazi mbichi. Kwa hiyo nitakuchukulia sawa. Alafu
Sawa.
hii hapa.
Hii nitanunua nazi, unga ulibaki kidogo.
Ndio maana nakupenda mke wangu Stella. Unajua kila aina ya maisha. Mungu akubariki.
Haya, bye.
Hapo baadaye.
Haya.
Aje angalie.
Haya.
Haya.
Habari mrembo.
Safi.
Habari za biashara?
Asante, nimezoea.
Unauzaje haya matunda?
Machungwa hapo 100, hapa 200, machenza 200.
Machenza 100.
Ndizi mbili 500.
Wow, unauza rahisi? Basi mimi napendelea ndizi.
Kwa hiyo ngapi?
Nipe tu kwanza moja huku tunapiga story au?
Eh.
Sawa. Sasa na swali la kizushi nataka nikuulize.
Bila shaka.
Bila shaka. Kwani umeolewa?
Kuolewa?
Eh.
Hapana. Sijaolewa mimi.
Wow.
Sijaolewa kwa Mungu tena, kwa nini?
Maana mpaka nakuja hapa ujue nimevutiwa sana na wewe. Na mimi mgeni maeneo haya. Kuna hata nini nijua.
Kwani wewe unakaa wapi?
Mimi nimetokea mjini. Nimekuja tu na usafiri wangu, kuna vitu nimefuatilia.
Sijaolewa.
Nakuhitaji nikaishi na wewe mjini.
Nikaishi mjini mimi?
Eh.
Tunaenda kuishi wote?
Sasa wasiwasi wako nini?
Mimi niko tayari.
Uko tayari? Kwa hiyo tunaweza tukaondoka. Maana kama uko tayari leo hii na usafiri wangu nimekuja nao. Faster tunaondoka.
Mimi niko tayari, sijaolewa. Haki ya Mungu sijaolewa.
Kabisa.
Ah, mimi sijaolewa.
Sasa tusipoteze muda. Kwani una shughuli zozote zile ambazo unataka kuziendeleza?
Hivi tu.
Haya matunda bei rahisi, tunaweza kuachana nayo, ukajiandae unachotaka kuchukua tuondoke.
Sawa, sawa. Basi dakika 2 tu.
Kweli?
Eh.
Mimi nakusubiri hapa.
Ah, nisubiri.
Sawa.
Blaza, blaza.
Vipi?
Blaza, shemeji anaondoka.
Ana
Shemeji anaondoka, kuna mtu amefuatana naye.
Sasa kufuatana naye ndio nini sasa?
Yaani kwa mwendo ule aliofuatana naye yule ni mwanaume. Na wazi kabisa yule atakuwa mpenzi wake.
Mpenzi wake?
Kabisa.
Kwani wewe umeona wapi?
Ah, nimeona pale barabarani pale kwa nani huyu? Wanaondoka kabisa, wamefuatana hivyo wanaondoka, afu amechukua mpaka begi.
Begi? Stella, Stella, Stella. Hem twende. Stella. Stella. Stella.
Stella! Mama yangu. Stella! Stella! Ah. Stella! Stella, nimekosea nini Stella? Stella, kwa nini nifanyie yote? Stella! Stella!
Bwana shemeji, maana hapa umekuta na sisi tunajiandaa na sasa tunaelekea. Sasa sijajua maana umeona ghafla na sio kawaida.
Shemeji dadako Stella.
Stella amefanyaje?
Shemeji, Stella ni simuoni. Stella amenikimbia.
Amekimbia vipi? Mmegombana au imekuwaje?
Shemeji, Stella sina ugomvi naye wowote. Tumeamka tu vizuri asubuhi. Mimi nimeelekea kule shambani, ameelekea shughuli zake. Tumeagana tu vizuri. Sasa kuna yule rafiki yangu akaja kuniambia kule shambani kwamba Stella nimemuona amefuatana na mtu ambaye mimi simfahamu. Hivyo ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani Stella yupo na nguo zake hazipo. Yaani naashiria kabisa amenikimbia. Sasa nikahisi labda amekuja huku.
Maana hilo jambo. Umeona na wifi yako leo?
Hapana, sijaonana naye. Hata sijamuona.
Sasa kama ameondoka ameenda wapi?
Shemeji, yaani hapa nimechanganyikiwa. Kama kuna kitu nimekikosea, labda yupo ndani, labda kuna kitu ameshtakia, labda bora tu niambie shemeji.
Hapana. Kiukweli kwa hizi siku mbili mimi sijamuona Stella. Na maana jaribu kufikiria labda kuna kitu chochote mmekoseana huko nyumbani, kwa sababu hii sio kawaida yake.
Shemeji, mimi sijamkwaza kitu chochote Stella, na unajua kiasi gani nampenda. Yaani hakuna neno hata bovu nimewahi kumuongelea kwenye maisha yake. Sasa sielewi hivi dada kweli haufahamu Stella? Kweli haufahamu dadangu?
Kakangu, mimi sijui chochote. Ila ningejua kama yupo ningekwambia.
Sasa kama ni hivyo itabidi hii safari sisi tuahirishe ili leo tusaidiane kumtafuta. Yeye mimi naamini atapatikana tu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa? Mimi naamini atapatikana.
Sawa shemeji. Sawa, nitashukuru nimekuelewa.
Usiwe na wasiwasi. Mimi naamini atapatikana tu. Sidhani kama ana tabia hiyo kwa sababu haijawahi kutokea.
Bro, vipi? Kwa vipi hapo?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, bro, naomba unisaidie, mimi naingia mjini.
Usaidie vipi yani?
Na shida ya nani boda boda na naingia mjini.
Ende mjini. Mjini nauli yake shilingi 10,000.
Sema nini blaza? Mimi hapa nimepungukiwa, hapa na 5,000, tunaomba unisaidie blaza.
Nakusaidia vipi mwanangu wakati nauli shilingi 10,000?
Na matatizo na yaani nakuomba blaza, nisaidie nifike mjini. Mimi nikifika tu mjini safi.
Ah, sio kweli, nauli shilingi 10,000 mwanangu. Yaani kutokana na mazingira ya mafuta hapo kibalance.
Tatia mafuta shilingi 6,000 zinabaki na 4,000.
Bro, naomba unisikilize, ni mwanaume mwenzako bro, naomba unisaidie na 5,000 tu nifike mjini nisaidie.
Hamna mwanangu, nipe 8,000.
Kweli blaza, nakuomba
Hamna, nipe 8,000, nipe 8,000. 8,000 tu mwanangu kibosi.
Mimi nakuomba blaza, Yaani na majanga weza amini.
Hamna, nipe 8,000.
Yaani hapa mwenyewe niko mwakunu ule mwatwanje chikoje mwavula sio makanyanga kabisa, sina hata hela.
Sasa sikiliza mwanangu, mimi sitaki nikukomoe, nataka nikusaidie. Nipe 8,000.
Basi bro, sasa nitakuongeza 1,000 basi 6,000 bro, nakuomba.
Baridi kama mshikaji twenzetu, sio keshi mwanangu.
Asante.
Wewe vipi mpaka sasa hivi hapo?
Yaani kaka, nisikuongope. Mimi sijui hata nifanye nini. Huyo Shanibu siku mbili zote ambazo tuko hapa hajawahi kunipeleka kwao. Yaani sikujui kwake, sijui niingilie wapi. Ndio maana sijui hata nifanye nini, sijui niende wapi.
Okay, sasa samahani, lakini najua kama nitakuwa nakukosea japokuwa unaumia, lakini sasa ukiangalia kwa sababu utaratibu wa kazi wa eneo ambalo mimi nafanya kazi, natakiwa nifuate utaratibu dadangu, unanielewa? Kwa hiyo ninachokuomba, kaa fikiria cha kukifanya. Sijajua mpaka sasa hivi umewaza nini, ila naomba ufuate utaratibu uweze kwenda, kwa sababu muda umekuacha, unanielewa? Na kingine, kuna nguo zako pamoja na simu zipo kule ndani. Nimeelekezwa na bosi kwamba zile nguo na simu hautaki kuzichukua mpaka uje kuzigomboa na pesa. Kwa hiyo nenda kapambane, afu utakapopambana utakaporudi kisha unione nikukabidhi mzigo wako. Si unanielewa?
Yaani kaka, mimi sijui napambania nini, sijui napambania wapi, sijui hata naingilia wapi. Yaani sijui tu nipambanie vipi. Yaani sijui, mimi mgeni kakaangu.
Hapana, sawa, mimi sasa hayo hayanihusu dada yangu. Mimi nipo kikazi. Na wewe unajua una akili timamu mpaka umekaa mpaka sasa hivi hapa, unajua unachokifanya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi tafadhali, yani sina namna dada yangu kwa jinsi ya kukusaidia. Naomba ujitahidi uweze kwenda. Sio, unanielewa? Mimi muda unaniacha nitaku bado tu. Eh? Sasa nini? Wewe fanya hivyo. Fanya vile kukuelekeza, usije ukasahau. Mzigo wako ndani.
Dada vipi? Mbona unaonekana kama uko sawa?
Kakaangu, mimi nakuelekea hata sikujui. Kiukweli nimechanganyikiwa dunia yote naona nimejitwisha.
Hebu niambie kinaga ubaga. Shida ni nini? Na huku unakwenda wapi?
Kuna mkaka fulani hivi namtafuta, mweupe mfupi mfupi, anaitwa Shanibu. Yule ndo namtafuta, sijui umemuona au unamjua.
Huku kuna watu wengi sana wanapita na nimekutana na watu wengi chungu mzima. Nikisema nimtaje huyu nimtaje yule sitapata jibu kamili. Wewe niambie changamoto yako ni nini kinaga ubaga? Niambie tu kweli.
Kaka, tatizo bana, mimi amenitelekeza kusema kweli.
Unamaanisha kuwa ni mchumba wako sio? Sasa pole sana. Sasa nikwambie kitu. Mama, kwa hiyo nataka nikusaidieje?
Nisaidie tu hata nauli kaka.
Nauli. Sasa pole sana. Sasa nikwambie kitu. Ondoa wasiwasi. Umefika kwa mtu sahihi kabisa. Yaani kama vile Mungu alikuleta kwangu ili nije kukukomboa. Watu wa mtaa wote wananijua mimi ni mtu mzuri na mimi huwa nasaidia watu kwenye matatizo yao. Sasa misiba na vitu vingine. Ni shilingi ngapi mpaka kwa kijijini kwenu?
15,000.
15,000. Jambo dogo sana kwangu. Sasa nisikilize vizuri. Sasa hivi sijabeba pesa, sawa? Maana nimetoka hapo naenda kwenda kulipa pesa pia. Nyumbani kwangu kuna hela tu. Tena nitakupa zaidi ya 15,000 ili uweze kwenda kwa kijijini kwenu. Sawa mama? Tuko pamoja. Hata basi.
Unajua mke wangu nakupendeni sana. Haya ndio maisha. Tafuta leo utumie namna hiyo.
Karibu sana Masasini, naomba niwahudumie.
Kuna nini?
Kuna menu hapa bro.
Tuishi basi hapa. Mama vipi? Mbona mwenzako anakushinda huyu? Eh? Ah. Hebu ninyeshe basi. Vipi?
Hebu niache. Akudo, Akudo. I miss you, babe. Honey. Akudo.
Tuondoke.
Babe, Akudo.
Stella. Huh? Stella.
Wewe.
Huh?
Nini shida?
Stella.
Eh?
Hebu njoo. Stella, nilikuwa naota.
Pole,
nilikuwa star, nipo watu wengi, nimevaa suti.
Pole.
I see. Stella, wewe. Stella upo?
Nini?
I see. Nilikuwa naota ndoto Stella, eti wewe, eti umenikimbia. Mimi nimekuwa msanii mkubwa.
Ndoto bwana.
Nilivaa suti. Nilikuwa na mabodyguard wananilinda, mmoja na madevu. Nikawa naona ni mke wangu tena, nikawa naota mwako nile mwatanja sikojole mnasema kanyanga eti. Inawezekana ipo siku nitafanikiwa eh?
Inshallah.
Inshallah mke wangu.